Mimi naunga mkono, na hiyo ndio hatua nzuri ya mchezaji yoyote, hasa professional player, tena ambaye analipwa kwa pesa za kigeni, anapokuwa anakwenda kinyume na kanuni na utaratibu wa nidhamu ya club. Kwa hiyo mimi binafsi naunga mkono hatua hiyo walioichukua, ni nzuri sana, na nadhani itakuwa fundisho kwa wengine.
Ndio. Tulizoea kuona maamuzi yakichukuliwa haraka kwa wachezaji wazawa. Unadhani kwa mtazamo wako kitendo cha mtu kama Bernard Morrison, ambapo watu wengi walikuwa hawaamini kuchukuliwa hatua walau ya kuweza kujieleza, inaweza ikawa inatengeneza mizania kwa kiwango gani kwenye masuala ya nidhamu ndani ya club?
Hapana, mtu yoyote ambaye akiwa hana nidhamu, hata awe mzuri namna gani, na kuna haja lazima kumwadhibu. Na kitendo alichofanya ni kitendo kizuri kabisa. Mimi nakumbuka tulipocheza na timu ya Zambia, marehemu Mambo Sasa alikuwa ametukimbia, kwa hiyo wachezaji tukaamua kumsusa asipangwe mechi ile, ingawa tulipoteza kufungwa bao 4, lakini mechi ya marudiano tulishinda bao 5-0 kule Lusaka. Kwa hiyo Simba kuchukua hatua na kuendelea kufanya vizuri ni kitu cha kawaida kabisa, wala hakuna haja wala. Kwa hili naomba wanachama na wapenzi wa Simba tuwaunge mkono viongozi wetu,
Ni sahihi kusema sasa yoyote ambaye anaweza kuonekana amekengeuka katika masuala ya maadili au nidhamu ndani ya klabu anaweza kuchukuliwa hatua pasipo kuangalia mchango wake ndani ya kiwanja upo kwa namna gani?
hasa na hasa hawa ambao ni ma superstar. Superstar ukimchukulia hatua, basi hata wadhuru wale wengine ambao wanachipukia. Maana mle ndani sio wote ma superstar, wako wengine wanachipukia. Tuna vijana wadogo sasa hivi kwenye timu yetu.
Ndio. Ndio.
Sasa usipochukua hatua, wale watadhani kwamba kumbe na mimi nikiwa superstar naweza nikafanya hivyo na sitachukuliwa hatua. Lakini sasa hiyo inafundisha wengine watakuwa waoga, watafuata nidhamu. Na nidhamu ni siri kubwa ya mpira wa miguu. Na nchi za Kiafrika, moja ya matatizo ya wachezaji wetu hasa wanapokuwa Afrika ni utovu wa nidhamu.
Nakushukuru sana Ismail kwa kuungana sisi na tukutakia kila la kheri hapo Dar es Salaam.
Asante sana.